Mbunge wa Ndia George Kariuki ameonya dhidi ya mapendekezo ya kuhamishiwa kwa hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge NG-CDF hadi kwenye kaunti, akisema hatua hiyo italeta madhara makubwa katika elimu na maendeleo vijijini. Kariuki alikosoa mapendekezo ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kusema hazina hiyo inapaswa kusimamiwa na magavana. Alisisitiza kuwa wabunge hawatekelezi miradi ya NG-CDF bali kuipa tu usimamizi wakati kamati za maeneo zinatekeleza miradi. Mbunge huyo aidha alimkosoa naibu rais mstaafu ama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akimtaka kuacha semi za chuki. Kariuki amewaomba wakazi wa Ndia kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, akisema ndiyo njia pekee ya kuhakikisha maeneo yao yananufaika kwa miradi ya kitaifa.
Kwamba CDF imeinua watoto wengi sana hapa Ndia na hapa nchini Kenya. Na CDF sio pesa inatolewa kwa county inapewa constituencies. CDF huwa inapewa, hizo pesa inatoka kwa share ile government inapata ya national government. Tukiangalia mambo ya decentralization of resources, tusiangalie tu pande moja ya county government, tujue hata national government, hata ile pesa inabaki nayo, hata hiyo inatakiwa kuwa decentralized. Siwezi nikaunga mkono kiongozi yeyote ambaye anatuambia CDF iondolewe. Huyo kiongozi ni kuonyeshana kwamba hajashikana na wananchi. Watu wengi wana mistake noise for leadership. Wao kelele yao ni ya kutuambia vile mwingine huyu amefanya, yule hajafanya, lakini yeye hana ile kitu anatuambia, mimi nikipata uongozi, this is what I will do for my people.
Tuangazie mengine. Muungano wa wahudumu wa